Na mtazamaji, taarifa kuhusiana na sheria mpya za halmashauri ya humu nchini ya mawasiliano ambayo inadhibiti mahubiri kupitia vyombo vya habari ni taarifa tutakuletea katika muda usio mrefu. Lakini kwanza, mdahalo wa mbona shule zimekuwa zikiongeza karo shuleni umekuwa ukiendelea nchini kwa muda, lakini unafahamu ni yepi hasa hufanyika katika kuendesha shule? Francis Mtalaki alizungumza na mwalimu mkuu wa shule ya Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, na sasa anatupa taswira ambayo huenda ikatoa mwanga kuhusu mahitaji ya shule.
Wa kwanza mwaka 2016. Hapa ni katika shule ya Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu. Wasichana wamo darasani wakiwa tuli na makini wanapoendelea na mitihani yao. Katika afisi ya mwalimu mkuu Madam Bor kama anavyofahamika hapa, ananieleza kuwa mitihani ni muhimu sana kwa chemsha bongo. Hii ni kutokana na tajriba yake ya kuwa mwalimu mbeleni kabla ya kupanda cheo. Tunakaa naye kitako atueleze jinsi shule hii inaendeshwa ili kila mmoja aelewe kwa undani zogo hili la karo ambalo limezua tumbo joto katika sekta ya elimu.
In the normal running of a school, definitely we have to do a budget. And a budget is supposed to start from the grassroots. The teachers have their needs, or every department has its needs. From textbooks, of course, we require a lot of things, but is it allowed? Can the fees that has been provided by the government, the guidelines to charge a certain amount, can it accommodate all these? Now you agree.
Mkutano wa kwanza wa wazazi anasema ni muhimu sana kwa shule yoyote. Hapa Sugoi ina jumla ya wanafunzi 340. Wazazi wao walikubaliana kwa kauli moja kubadilisha baadhi ya karo, na shule hii ikiwa ni ya kaunti walipaswa kulipa shilingi 53,554, lakini wao waliamua kwa kauli moja kuwa kila mzazi atalipa shilingi 55,500.
Na mtazamaji, tunaomba radhi, maana naelezwa kuwa taarifa hiyo sio ile ambayo tulikuwa tunanuia kukupeperushia. Lakini katika masuala ya siasa, katika siku za hivi karibuni viongozi kadhaa wametuhumiwa makosa ya uchochezi, lakini suala ambalo halijawahi kutajwa ni kinachoufanya umma kushangilia matamshi kama hayo licha ya kuwa yanaweza kuibua uhasama nchini. Ni viongozi wanaotoa matamshi hayo ndio wenye makosa au umma pia unafaa kuwajibika?
Raila ndio akuwe president, lazima watu wakufe kiasi. Kwani kuna makosa gani?
Matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa.
Uchaguzi wa 2017 tutashinda, tutashinda kwa nguvu, tutanunua, tutaiba, whatever will be. Okay? Mnakubali, mnakataa?
Lakini ukisikiza kwa makini, sio matamshi hayo tu yanayotia uchungu moyoni, bali ni jinsi wananchi wanavyoyashabikia yanayosemwa,
Fire! Fire! Fire!
jambo ambalo halijawaepuka wengi.
Kutojua, kwa maana huwezi kuongea vibaya alafu mtu achagilie. Sasa nikiwaambia kata huyu na alafu unapiga makofi. Sasa hiyo ni demokrasia kweli?
Kama ni wakati ambao sikuwa nimeokoka, ningesema afadhali mazishi ya leo ingekuwa ya huyo mtu mwingine, lakini
Tuna shida Kenyans, tuko na shida ya ukabila.
Mtu akiongea vibaya lazima akosolewe, sio kupigiwa makofi. Kama hiyo ya Moses Kuria, kila mtu alisikia vile alisema. Nani angeshangilia hiyo? Hata kama yeye ni wa Jubilee, siwezi unga yeye mkono.
La kusikitisha zaidi ni kuwa matamshi haya hutolewa mbele ya wengi ambao japo hawana mazoea ya kuchochea chuki miongoni mwa wananchi, huendelea na hotuba zao kana kwamba hakuna mazito ya hatari yaliyosemwa.
Wakati mmoja wa viongozi anatoa matamshi ya uchochezi, wale ambaye wanamfuata wanahitajika kutofautiana naye hadharani. Maana kama hautofautishani naye, if you don't disagree naye hadharani, ni kumaanisha unaunga mkono.
Mwenzao wakati anapoongea chuki, wanafaa wamtenge na wamuongereshe na wamuonyeshe njia ya kuongea mbele ya umati, sababu akimshangilia, na sisi saa zingine huwa tuko nyuma ya wanasiasa, utakuta tumefanya mabaya tukifuata yule mwanasiasa wetu.
Aidha, waliozungumza nasi wanasema sheria zilizopo dhidi ya uchochezi zinapaswa kunolewa ili makali yake yadhihirike.
Na ile tume yenye ilitengenezwa ya kina Ole Kaparo Ipewe nguvu. Kama ni katiba tutabadilisha kitengele kile kinawaaguza nguvu kidogo, kinawanyang'anya, kitengeneze kuwapee nguvu ndio waweze kustaki hawa watu.
Na huku Wakenya wakitaka uwajibikaji wa hali ya juu kutoka kwa wanasiasa wanaopania kupata kura zao mwaka ujao, swali ni je, wananchi watachukua hatua ya kuwanyima kura hizo wale wanaoleta mgawanyiko kati yao? Mashirima Kapombe, KTN Leo. Tukirejelea swala la sheria mpya, mojawapo ya sheria mpya katika mwongozo wa kudhibiti vyombo vya habari imepiga marufuku mazungumzo ya ngono katika vituo vya redio wakati wa mchana. Hii ni miongoni mwa sheria nyinginezo baadhi ambazo kulingana na washikadau wa vyombo vya habari zinatisha uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya. Agnes Penda anaarifu.
Friend wangu hataki kusoma katiba, ananiambia mpaka tuoane.
Mpaka muoane.
Ni mazungumzo kama haya yaliyosheheni vyombo vya habari, hasa vipindi vya redio alfajiri. Mazungumzo yanayohusu ngono na mahusiano ya kimapenzi ndio yaliyotia fora na kuwavutia wasikilizaji nchini. Lakini baada ya hatua ya halmashauri ya mawasiliano nchini CAK kutoa mwongozo wa kuendeshwa kwa vipindi katika redio na runinga, mazungumzo kama hayo mchana sasa yamepigwa marufuku. Kulingana na mwongozo huu ambao utaanza kutekelezwa kikamilifu mwezi Juni, mazungumzo haya yataruhusiwa kuanzia saa 4 usiku na kukoma inapotimu saa 11 alfajiri. Watangazaji vile vile watawafahamisha wasikilizaji kwamba wanapigiwa simu na kituo cha redio kabla ya kuwekwa hewani. Vipindi vya kuanika hewani wasikilizaji wanaodaiwa madeni ama kudai pia vimepigwa marufuku, sawia na vipindi vya muziki vinavyokosa maadili mema kwa kuwa na maneno machafu au hata kuonyesha uchi. Matangazo yanayoonyesha pombe na sigara au dawa za kulevya kama kitu kizuri pia yamepigwa marufuku. Matangazo ya pombe na mipira ya kondomu ni sharti yaonyeshwe kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11 alfajiri.
Kitu kama inaongeleshwa mbele ya watoto wadogo, mpaka mtu unaibika, unasimama, badala ufunge hata TV unaenda kulala, sababu ni aibu.
Kuna siku tulikuwa na my grand, alafu tulikuwa tunasikia hayo mambo, watu wakipiga wanaongea about mambo na sex nini nini nini. Hey, nilisikia aibu sana.
Jambo linalopingwa zaidi ni kule kupunguza muda wa matangazo hadi chini ya dakika 14 saa moja matangazo. Pia kutoruhusiwa kwa wanahabari kushiriki katika matangazo ya kibiashara. Ni hatua inaonekana kuwapigwa kwa stesheni zinazotegemea vipindi hivyo, hasa vya redio vilivyo na wasikilizaji wengi na vilivyosheheni matangazo yanayozifaidi kifedha. Washikadau wanaonya kuwa hatua hiyo huenda ikaleta hasara kuu iwapo itachukuliwa kwa upesi.
Implemented with speed, with haste, and carelessly, they could impact the commercial interests of media houses. We are investors. We have employees who rely on the media houses. Those employees have their families that rely on them. We also have content producers who rely on the existence of media houses to do their businesses. So if done haphazardly, they could have serious repercussion on the media owners.
Wadau pia wanacheta kuwa sheria hizo zimepitishwa kwa upesi na ukiuka mazungumzo waliofanya na serikali, kwamba serikali imejibandika majukumu yasiyo yake.
In talks with the Communications Authority, we were expecting to have met the new CS by now, because we had a position that was very clear with the former CS, ICT, Dr. Fred Matiang'i. We had an agreement. So when a new CS comes into place and then Communication Authority also rushes to gazette regulations that are still being discussed and have not been exhaustively done, so then it worries the media.
Washikadau hata hivyo wanapanga mkutano na upande wa serikali kutafuta suluhu itakayozuia hasara. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukisalia na suala hilo, vyombo vya habari huenda vikajipata taabani iwapo vitapeperusha vipindi vya mahubiri ambapo waumini wanaitishwa fedha. Haya ni kwa mujibu wa maagizo mapya ya mamlaka ya mawasiliano nchini. Vyombo vya habari vimepewa miezi 6 kuratibu matangazo vyema kabla kuanza kutumika mwezi Juni. Mark Namaswa anaarifu.
Upanzi wa mbegu au sadaka baada ya mahubiri kwenye televisheni au redio huenda ukakatizwa pakubwa baada ya mamlaka ya habari nchini kuchapisha kanuni mpya za kupeperusha vipindi vya kidini. Sehemu moja ya maagizo hayo mapya inasema vyombo vya habari vitahakikisha kwamba vipindi vya kidini havitumii vibaya fursa au ushawishi kwa watazamaji au wasikizaji wa vipindi vyao.
Kwa mfano, watumishi wa kidini wasitumie dini kuitisha msaada wa kifedha au kuwashawishi watu kuhamia dini au imani zao. Sheria hizo zinatarajiwa kutekelezwa kikamilifu kufikia mwezi Juni mwaka huu.
Tunahubiri Injili, na wale ambao wanafanya makosa ni kweli wawekwe ndani. Kuna polisi wanaweza kufanya kazi hiyo. Kwa nini sisi kanisa iwekewe vidhibiti ambazo haziwezi kulete amani? Nataka tutangaze ya kwamba serikali na AG Professor Muigai wasijaribu kuzuia kanisa ikifanya mambo yao ya kuabudu.
Hata hivyo, maagizo haya hayajahusishwa na visa vya watu kulaghaiwa kupitia vyombo vya habari. Taifa hili limeshuhudia mchipuko wa dini na imani zinazotumia vyombo vya habari kueneza ujumbe wao. Lakini maswali yameibuka kuhusu uhalisia wa wengi wa wahubiri, wengi wao wakikumbukwa na madai ya kuwalaghai waumini.
I'm not seeing it wrong for the media, for the servant of God to use the media to reach people, to speak the word of God, and even to tell them to be saved, and even to support the programs, and even towards the preaching of the gospel and about even the mission. The only thing that I'm against is when the servant of God take the advantage or misuse the whole thing.
Baadhi ya visa ambavyo vimepigwa kurunzi ni visa vya Askofu Gilbert Deya aliyedai kuwa na uwezo wa kuzalisha watoto kimiujiza. Deya bado anasakwa na vyombo vya sheria, lakini anadaiwa kukatalia nchini Uingereza. Mkewe ametumikia kifungo kwa madai ya wizi wa watoto. Kisa cha kukumbukwa hivi punde ni kile cha sarakasi za mhubiri Victor Kanyari kuwa hadaa wa Kenya kilichoangaziwa kwenye makala ya upekuzi ya Jicho Pevu mwaka jana. Kwenye makala hayo, Kanyari alidhihirisha jinsi alivyobobea kwenye fani ya kuzoa kivuno cha fedha kutoka kwa waumini almaarufu Panda Mbegu ya 310 pamoja na miujiza gushi. Wahubiri wengine waliozua utata ni kama Thomas Wahome wa Helicopter Ministries miongoni mwa wengine. Lakini maagizo haya mapya hayabainishi iwapo ni visa hivi vilivyochochea kubuniwa kwa kanuni hizi.
Viongozi wa makanisa au wa dini ambao wametumia uhuru wao wa kuabudu vibaya, serikali iwafuate na isiweke kila mtu katika matatizo ya mtu mmoja ama wawili.
Katiba ya Kenya inatoa fursa ya uhuru wa kuabudu kwa Wakenya wote, lakini sheria hizi mpya zinaonekana kuwa mwingilio wa aina fulani kwa uhuru huu kupitia vyombo vya habari na jinsi wahubiri watakavyoendeleza shughuli zao. Mark Namaswa, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Mark Namaswa ndio itakuwa msingi wa mahojiano yetu Ijumaa hii, ambapo tutakuwa na Kasisi Robin Mulunda kutoka CITAM ambaye atakuwa anatuchambulia labda kama sheria hii inawaumiza pia wale wahubiri ambao wanaweza kusemekana ni halali. Lakini kabla ya hayo yote, tujifunze Kiswahili kwenye kamusi ya leo. Karibu tena. Mpango wa kufanikisha mojawapo ya ahadi kuu za serikali umeanza tena leo. Ahadi hiyo ni kuwapa wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi vipakatalishi almaarufu laptops. Wizara ya Mawasiliano imeziorodhesha kampuni 8 kwenye hatua ya kwanza, lakini je, wakati huu utafaulu? Swali jingine ni shule za umma mashinani zimewezeshwa kustiri kompyuta darasani? Nicholas Wambua anaarifu.
This is lot 1. No. Lot 2. Lot 2.
Idadi ya kampuni zilizoshiriki utoaji tenda wa vipakatalishi kwa shule za msingi imepungua kutoka 10 hadi 8 baada ya chuo kikuu cha Strathmore kujiondoa kwenye ushindani huo, huku kampuni ya Smother and Solutions ikifika kuchelewa kwenye meza. Kampuni hizi zinawania kandarasi hii ya kima cha shilingi bilioni 17, huku Wizara ya Mawasiliano ikiwa na nafasi ya kampuni tatu pekee.
All the documents we've taken, an evaluation committee will be appointed, which will go through the documents and analyze them to come up with the winning bidder.
Kampuni zilizowasilisha ombi ni pamoja na HP, Lenovo, Positivo GmbH na Symphony Limited. Vyuo vikuu kama vile Chuo Kikuu cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Moi na Chuo Kikuu cha Meru.
Kwa kampuni zitakazojinyakulia kandarasi hiyo zitatoa huduma kwa viwango vitatu. Kiwango cha kwanza kitahusisha kaunti 14, cha pili kitahusisha kaunti 21 na kiwango cha tatu kitahusisha kaunti 12, zote hizi zikiwa ni kaunti 47. Wizara ya Mawasiliano imeondolea mbali wasiwasi wa ukosefu wa umeme katika shule za mashinani kwa kudai kuwa asilimia 95 ya shule nchini tayari zina nguvu za umeme na hivyo kuwa tayari kwa mradi huo.
They could have generators. It's up to them as a ministry to make sure that when these devices get to schools, at least they'll be ready for use.
The Ministry of Energy was directed to ensure that all the schools have power. And as of July this year, they had over 20,000 schools.
Kulingana na pendekezo la Wizara ya Mawasiliano, vipakatalishi hivyo vinafaa kuwa na uzito usiozidi kilo 3, ziwe na nambari ya utambulisho iliyo ya kipekee, rangi ya kijani kibichi na iwe na alama ya serikali ya Kenya pande zote za nje, kati ya mahitaji mengine.
There are specifications on the bid document, what kind of things you are supposed to bring, the specifications, and it could be any device that can access the data.
Kampuni hizo pia kwa ushirikiano na Wizara ya Mawasiliano itahitajika kutekeleza shughuli ya mafunzo ya matumizi kwa walimu. Baada ya maswali kuibuka kuhusiana na kampuni ya Olive Technologies iliyofaa kutoa huduma hii, serikali sasa imeanza safari mpya ya kuwapa wanafunzi wa msingi ahadi waliotoa kwao mwaka 2013. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwenye mtandao wa Twitter, Julius Wakania anasema wengi wanatumia vipindi kuwatapeli fedha wafuasi kwa miujiza ya uongo. Hiyo ni jibu kutokana na swali letu la kauli yako, kama unadhania ama kama unaunga mkono sheria ya kudhibiti mahubiri kupitia vyombo vya habari. Kwenye KTN News tunaendelea na mahojiano hayo tukiwa na Victor Bwire ambaye ni afisa ama naibu afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Wanahabari humu nchini, pamoja na Kasisi Robin Mulunda kutoka CITAM. Na kusihi uendelee kuwa nasi.